Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha kilichopo Njiro jijini Arusha, Profesa Eliamani Sodoyeka ameeleza namna ambavyo chuo hicho kitakavyoendeleza kutekeleza kwa nguvu agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuongeza ujuzi wa tehama kwa askari polisi nchini. Profesa Sodoyeka amesema hayo leo chuoni hapo alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari wakati akitoa taarifa maalum ya utendaji wa chuo hicho kwa mwaka 2020-23 iliyojaa mafanikio lukuki.
Asante. Sisi kati ya kozi ambazo tunazifanya na ambazo tunakwenda kuanza nazo, kozi za degree ziko 4 kama nilivyosema, na kozi za diploma iko moja, kozi ya computer science, kwa maana ya kuwajengea uwezo katika ngazi ya wale mafundi, ma technician. Sasa kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, nadhani sisi wote tunatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi na mpango wa taifa wa maendeleo, pamoja na mpango mikakati ya taasisi tofauti, taasisi zetu kwa maana ya polisi na chuo. Wao polisi malengo yao makuu ni ulinzi wa raia na mali zao, na sisi malengo yetu makuu ni mafunzo. Kwa hiyo tukiunganisha ndio tunapata hiyo. Sasa kwenye swala la tehama na swali lako, yes, tunatoa degree ya computer science, kwa hiyo tunakwenda kutoa degree ya cyber security. Hii ni kozi mpya, sisi iko mwaka wa 3 sasa. Ni kozi ya kipekee sana ambayo inakwenda kuwafundisha wale watakao kuwepo darasani mbinu za kisasa sana za cyber security kwa ajili ya kwenda kupambana nao. Lakini kwa wale maafisa kuweka mikakati na uongozi katika ulinzi wa hizi information, tuna kozi ya masters ya information systems. Hii kozi ya masters zaidi inalenga maafisa na viongozi katika maeneo mbalimbali. Kwa tunaamini kwamba hii kozi tunakwenda kutoa pale itawajengea polisi weledi katika ngazi zote, ngazi ya chini kwa maana ya diploma, ngazi ya kati kwa maana ya degree, na ngazi ya juu ya viongozi kwa maana ya masters. Lakini labda tumesema kwamba kwa kozi zitakazokwenda kutolewa Moshi na polisi hazitakuwa kwa polisi tu, ile itakuwa kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Watapeleka watu wao kwa ajili ya kwenda kusoma, haitakuwa kwa polisi tu, kwa sababu swala la ulinzi wa raia na mali zao ni swala la wote kwa pamoja sisi, na swala la kulinda nchi ni swala la pamoja. Na ukiangalia hata majengo makubwa yanavyoanguka au madaraja makubwa yanavyoanguka, huwa mara nyingi ni kasehemu kadogo kanakuwa kanaanza kupitisha baadaye na collapse yote. Kwa hiyo kwa pamoja lazima tuunganishe nguvu kuhakikisha kwamba hatufikii. Asante.
Maswali mawili ya mwisho ni TBC.
Kwa hiyo eneo lingine kubwa ambalo tunalifanyia marekebisho makubwa sana ni kuboresha utaratibu wetu wa mitaala ili kuhakikisha kwamba tunatoa mitaala mizuri na ile ambayo ipo iwe ni mitaala ambayo imeboreshwa. Kwa sasa hivi kuna zoezi kubwa linaloendelea, zaidi ya mitaala 30 kati iliyopo iko katika maboresho. Kwa ujumla tu ni kwamba ukiutengeneza mtaala kila baada ya miaka 5 ule mtaala unakuwa kama vile ume expire, utakuwa urudie tena kupitia kuona kama je, bado unahitajika na jamii na vile ambavyo unavyofundisha vinaendana na mategemeo na mwenendo wa jamii na kadha wa kadha. Kwa hiyo tumeendelea kuboresha hiyo mitaala. Katika eneo lingine ambalo tumelifanya vizuri ni kwenye kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi. Nadhani mnafahamu hapa tuna wadau wakubwa wawili, kuna walimu na wafanyakazi na tuna wanafunzi. Wanafunzi ndio wateja wetu, ndio wanaotuajiri, lakini timu inawatumikia wanafunzi ni wafanyakazi. Kwa kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi na wenyewe ni zoezi letu kubwa sana. Katika mwaka huu uliopita tulikuwa tuna wafanyakazi wapya 26, tulikuwa na wafanyakazi 28 waliohamia, na tulikuwa na wafanyakazi 52 wako katika mafunzo ya uzamili, kwa maana wanafanya PhD, na wanafunzi 9 wako wanafanya masters, na wanafunzi 4 bado kwa maana ni staff 4 bado wanafanya undergraduate. Kwa hawa kwa mfano wanafunzi wa staff wanafanya undergraduate ni wale wafanyakazi walikuwa labda kada za secretary, Moto wetu sisi ni kwamba kila mtu lazima anawajibika kujiongeza na kuweza kufika level tofauti na ile pale ambayo alikuwepo. Kwa wale wafanyakazi waliokuwa hawana degree tumewahimiza na kuwalipia kwa wanafanya degree, na wale wenye degree wafanye masters, wenye masters wafanye PhD na kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa ujumla sasa hivi chuo kina wafanyakazi 334, kati ya hao walimu ni 232 na technical staff ni wafanyakazi 102. Kwa jumla inakuwa wafanyakazi 334. Sasa katika eneo ambalo tulikuwa tumelenga sisi kuliboresha vile vile ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mawasiliano kati ya chuo na nje ya chuo. Kwa kama tulivyokutana hapa ni moja kati ya hilo. Nadhani umeona kwamba tumejaribu sana kuwaiteni pale ambapo tuna tukio. Last month tulikuwa Dar es Salaam, kabla hapo tulizindua mitaala hapa. Tunajaribu, ni sehemu ya mkakati wetu kuhakikisha kwamba tunaongea na Watanzania wakati inavyowezekana kuhakikisha kwamba wanajua nini kinaendelea. Na hii ikiwa ni pamoja na watu kutembelea chuo. Kwa hiyo tumepokea wageni wengi katika maeneo mbalimbali na hao wageni wameendelea kuja kuona vitu ambavyo tunafanya. Lakini kati ya kitu kikubwa ambacho tulikifanikisha kwa mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni kuanzisha mahusiano kati ya chuo chetu na jeshi la polisi. Nadhani huko nyuma wengi mnafahamu mahusiano yetu na jeshi la wananchi kupitia hususan kampasi yao ya Monduli, chuo chao cha Monduli. Sasa hivi tumeanzisha rasmi mahusiano na jeshi la polisi ambapo tutakwenda kutoa kwa kushirikiana na chuo chao cha Moshi kozi 4 katika maeneo ya strategia ya ulinzi na mambo ya ulinzi wa mtandao. Kwa hiyo kwa ulinzi wa mtandao tutakwenda kutoa degree ya cyber security kwa ngazi ya degree na masters ya information security. Na katika strategia ya ulinzi na usalama wa raia tutakwenda kutoa degree ya kwanza katika strategic studies na degree ya pili katika peace and security, maana masters in peace and security. Hizi ni kozi ambazo zinakwenda kuanza mwezi wa 10 mwaka huu wa fedha. Sasa kingine ambacho tumekifanya kikubwa ambacho nadhani ni vizuri waandishi na Watanzania wakajua ni kwamba sasa hivi chuo chetu tumefanya mabadiliko ya kimuundo. Okay, nadhani haya mabadiliko ya kimuundo ni muhimu sana Watanzania wakayafahamu, ili pale unapowasiliana na chuo ukiona majina yamebadilika basi ni kutokana na muundo ambao umebadilika. Huko nyuma chuo chetu kilikuwa kina, ukiachilia campuses na muundo wa campus, lakini tulikuwa tuna kwenye hasa hasa katika idara za walimu tulikuwa tuna department. Tulikuwa tuna department, yani kwa maana idara na wakuu wa idara na hata zile ambazo sio za walimu. Sasa hivi kwa muundo huu mpya kwenye yale maeneo ya walimu tuna faculties. Kwa hiyo tuna faculties na wakuu wa zile faculties ni deans. Kwa hiyo sasa hivi tuna faculty ya informatics, tuna faculty ya humanities ambayo humanities inaangalia kozi tambuka mbalimbali, na tuna faculty ya accountants and finance, vile tuna faculty ya strategic studies. Faculty ya strategic studies ndio inayodeal na zile kozi za ulinzi na usalama na strategia, na ambayo ndio ina coordinate mahusiano yetu na vyuo. Kwa hiyo hiyo ndio kikubwa ambacho kimebadilika. Na katika zile idara ambazo sio za kufundisha tuna badala ya idara sasa zinakuwa kurugenzi. Kwa hiyo tuna kurugenzi ya fedha na mipango, zamani ilikuwa ni idara ya fedha na mipango. Tuna kurugenzi ya rasilimali watu, zamani ilikuwa idara ya rasilimali watu. Sasa hivi tuna kurugenzi mpya ya huduma za wanafunzi ambao zamani tulikuwa tuna idara ya library peke yake na tuna idara ya tuna registrar ambaye anasimamia mitihani na kadha wa kadha. Lakini sasa hivi zote ziko chini ya mkurugenzi wa huduma za wanafunzi. Lakini vile tuna kurugenzi ya kimkakati ambayo inaitwa Consultants Bureau, ambapo hii kurugenzi imeanzishwa mahususi kusimamia vyanzo, kusimamia, kuanzisha na kuendeleza vyanzo vya mapato ya chuo yasiyotokana na ada za wanafunzi. Kwa hiyo huu ni mwelekeo kati ya mwelekeo fulani ambao tumelenga kama chuo kusukuma sana kwenda mbele kuhakikisha kwamba tunaboresha mapato, maokoto yote yale ya chuo nje ya ada zile za wanafunzi. Hii itapelekea sisi kuweza kuendelea kuboresha chuo na kuongeza ufanisi vile vile, lakini na sisi kuweza kuwafikia Watanzania wengi. Sasa kabla sijaruhusu maswali, nilikuwa naomba niwapitishe kidogo kwenye nini mipango yetu sasa kwenda mbele. Nadhani hii iko kuanzia kurasa ngapi mtete? Kuanzia ukurasa wa 43 wa hii report. Nadhani ningeitumia hii. Katika mwaka huu wa fedha tuna miradi wa HEET. Kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi kama chuo tumepata bahati ya kupata mradi wa HEET. Huu ni mradi mkubwa ambao kwetu sisi kama chuo kwa ujumla tumepangiwa kupewa dola za Kimarekani milioni 21, ambapo katika hizi zitakwenda kujenga, kuboresha campus hii, kujenga, kuboresha miundombinu Babati kampasi yetu ya Manyara, lakini na kwenda kujenga kampasi mpya Songea. Sasa katika hapa Arusha, kampasi yetu ya Arusha, kikubwa kinachofanyika hapa ni ujenzi wa kituo cha kimkakati sana cha ICT. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba kwa kuwa sisi ni chuo cha kwa asili sisi ni chuo cha uhasibu na mambo ya fedha na mipango na mambo ya ujasiriamali, mambo kama hayo, lakini sisi tuko chini ya Wizara ya Fedha. Tunapokuwa chini ya Wizara ya Fedha, sisi tunawajibika kutoa msaada wa kitaalamu kwa sekta nzima ya fedha. Kwa sisi tunakwenda kuanzisha kituo kikubwa sana cha ICT hapa chuoni kwa kupitia huu mradi, ambapo tutatoa mambo yale yote kuanzia mambo ya huduma za fedha, kwa maana mifumo ya kifedha, ulinzi katika mifumo ya kifedha, mafunzo kadha wa kadha. Kwa hiyo kati ya mipango yetu mikubwa. Lakini vile vile tunategemea kukamilisha ujenzi wa hostel. Kingine tunajaribu kukimbizana nacho, tutaendelea kukimbizana nacho ni hostel. Nadhani wote mmeona namba ya wanafunzi imeendelea kuwa kubwa, pamoja na kwamba ni neema kwa watu wa Njiro, kwa maana kwamba vijana wetu wanakwenda kukaa katika, wanapangisha nyumba huko, wanachangia katika uchumi wa Njiro na eneo hili la huku. Lakini tunadhani kuna vijana wengine ni wadogo, tungependa wakae ndani ya campus walau kwa mwaka mmoja, wakishazoea waweza kwenda kupanga mtaani. Kwa hiyo huu mradi ukikamilika utakuwa na majengo manne ya design hii. Hilo hapo ni jengo moja, hayo sio mawili. Kwa hilo ni jengo moja kama hilo, sasa yako manne kama hayo ambayo yanajengwa kwa sasa hivi. Ukipita kwa barabarani nadhani utaona kuna majengo yananyanyuka kule.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.